Wakala wa Nishati Vijijini REA inaendelea kuwaletea mfululizo wa makala kutoka mkoani Njombe. Makala zinazokufahamisha mambo mbalimbali yanayofanyika kuhusiana na usambazaji wa umeme vijijini. Mkoani Njombe, makala hii inafika wilayani Njombe, kijiji cha Matembwe, na kukutana na wawekezaji wazawa waliowekeza katika sekta ya umeme na kupata ruzuku kutoka serikalini kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, na hivyo kusaidia juhudi za serikali za kuwapatia huduma ya umeme wananchi waishio vijijini. Wanakijiji wa Matembwe kwa kutumia umoja wao na ruzuku kutoka serikalini wameweza kununua mitambo ya kufua umeme kwa kutumia maporomoko madogo ya maji ya mto Kiepa kwenye eneo la kijiji cha Ikondo wilayani Njombe. Johannes Kamonga, mkurugenzi mtendaji wa Matembwe Village Company Limited, anasema umeme unaopatikana hapo umeweza kusaidia wananchi waishio katika vijiji zaidi ya 8 katika wilaya ya Njombe kwa matumizi ya majumbani, biashara, huduma za kijamii kama vile afya, elimu pamoja na kurahisisha upatikanaji wa huduma ya maji.
Mradi wa umeme ulianza mwaka 1984 kwa upande wetu sisi kutoa huduma ya uzalishaji na ugavi wa umeme katika kijiji cha Matembwe, ambapo kule tuna mradi mdogo wa umeme wa maji wa kilowati 120. Mtambo wa kwanza huo ulizinduliwa mwaka 84 na tulikuwa tunahudumia vijiji viwili, kijiji cha Matembwe chenyewe katika wilaya ya Njombe hii na kijiji cha Image. Baadaye shirika la Sefa lilikuwa linafanya maendeleo katika kijiji hiki cha Ikondo, ambapo walijenga mradi mdogo wa umeme kufuatana na uzoefu aliopata Matembwe, kwa sababu mradi wa Matembwe ulifanikiwa sana, wakaona ni vizuri basi wauzalishe mradi mwingine washirikiane na wanakijiji wa Ikondo. Halmashauri ikawa imeshawishi kwamba mradi wa pili uelekezwe kijiji cha Ikondo kwa sababu kijiji hiki kilikuwa nyuma sana, kiko mbali kilomita 120 kutoka Njombe. Kwa hiyo pakawa na shughuli za kilimo, shughuli za usindikaji wa mazao, kwa mfano usindikaji wa alizeti kupata mafuta na upandaji wa miti, lakini bila kusahau pakawa na kipengele cha nishati. Kwa hiyo ukajengwa mradi ambao mwaka 94 ulizinduliwa, uwezo wake ilikuwa ni kilowati 80 katika kijiji cha Ikondo. Hasa maendeleo yalivyokuja, sisi kule Matembwe tumesajiliwa kama kampuni mwaka 89, na hapa Ikondo umeme ukawa tayari umeshakuwa mchache, Matembwe umeme ni mchache, ikatafutwa mbinu ya kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo tukaunganisha mitambo miwili, tukaongeza na mtambo wa tatu ambao ndo huu ambao sasa tunaona leo, umezinduliwa mwaka 2016. Mtambo mpya wenye uwezo wa kuzalisha kilowati 350. Kwa hiyo jumla kwenye mini grid yetu tunazalisha kilowati 550, ni kama 0.55 megawati. Tunahudumia vijiji 8, kijiji cha Ikondo hapa tulipo, kijiji cha Nyave, Ukalawa, Kanikelele, Matembwe na Image. Kwa hiyo na cha 8 kijiji cha Iembela ambacho kimezaliwa kutoka kijiji cha Matembwe. Jumla watumiaji wa moja kwa moja wako 1200 na kitu 50. Kila siku tunaendelea kuongeza. Katika hao makazi ni nyumba 900 na hizi connections 300 ni kati ya taasisi mbalimbali, shule za msingi, zahanati, mashine za kusaga, wajasiriamali mbalimbali wenye seremala, gereji, kunyoa nywele, huduma za M-Pesa, mashine za kusaga na miradi midogo midogo kama miradi ya maji, na wengine wadogo wadogo ambao wanatumia umeme nje ya makazi.
Uanzishwaji wa mradi huu usingeweza kukamilika bila ushiriki wa wananchi. Je, ushiriki wa wananchi katika hatua za awali mpaka kukamilika ulikuwaje?
Kuna maeneo ambayo walifanya kazi kwa kutoa nguvu yao kabisa. Kwa mfano, wamefyatua matofali kwa ajili ya kujenga ofisi mbalimbali za miradi na miundombinu mbalimbali. Lakini pia vijiji vimetenga ardhi maeneo ambayo hii miradi imejikita. Kwa mfano, usindikaji ni lazima upate ardhi, vijiji vilitoa. Ukitaka kusaidia shule ya msingi ni mali ya kijiji, shule ni ya kijiji. Kwa hiyo wananchi wanashirikishwa. Zahanati ni mali ya kijiji, mnachangia kiasi fulani na wao wanafanya kitu kingine. Kwa pamoja tumeweza kuboresha maisha ya vijiji hivi viwili kwanza, lakini baadaye na vijiji hivi sita vimehuishwa, hasa sasa kwa sekta ya umeme. Changamoto kubwa zilizokuwa zinatakiwa zitanzuliwe kabla hata ya kuanza mradi ilikuwa ni kuweka vigezo vya uchangiaji, kwamba kama inatakiwa kujenga mradi kwa mfano wa usindikaji katika kijiji, wananchi wanapewa majukumu yao na sehemu ya ufadhili inapewa majukumu yake, lakini pia na serikali. Tukumbuke kwamba halmashauri ya wilaya ya Njombe imefanya mambo makubwa sana kwenye miradi hii, kutoka wafadhili wa SEFA wapo, baadaye wamekuja wamishonari nao wamesaidia, kanisa limesaidia, wote wanamlenga mkulima. Kwa hiyo masuala yale ya mkulima yanapewa kipaumbele, yanawekwa vizuri. Kama ni matofali yeye afyatue, lakini kama ni kuchimba mtaro yeye afanye. Inapokuja kutafuta rasilimali fedha au vifaa, basi mfadhili anatakiwa asaidie. Halmashauri ya wilaya ambayo ndio serikali na yenyewe inafanya kazi yake kama serikali. Kwa hiyo wananchi katika miradi hii wamekuwa na amani kwa sababu utatuzi wa matatizo yao umekuwa unazingatia pia uwezo wao.
Lakini ni kwa jinsi gani wananchi walishiriki katika kuhakikisha umeme huu unapatikana katika hatua za uanzishaji?
Juhudi zinazofanyika kwanza kwa huu mradi, hii awamu ya tatu, manake awamu ya kwanza Matembwe, awamu ya pili Ikondo na awamu ya tatu ya upanuzi ambayo sasa imetupeleka kwenye kuwa na vijiji vinane, inatupa changamoto nyingi. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri, kwa sababu sasa watu ni wengi, kwa sababu tuna kata kama 4 tunazopita, lakini mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo tumejipanga kwamba kwa kweli kampuni hii Matembwe Village Company Limited inatumia pia rasilimali zake nyingi sana kwa ajili ya kuhudumia shughuli za umeme, kwa maana ya management ya watu, management ya rasilimali na pia hata usimamizi mzuri wa mitambo na miundombinu yote. Lakini kitu kingine tunachofanya ni kushirikisha wadau. Tumepata bahati ya kuwa na wadau wengi wazuri. Mimi nasema mdau mkubwa wa kwanza ni serikali yenyewe kupitia taasisi zake, REA. REA wamekuwa na sisi katika awamu mbalimbali. Awamu ya kwanza mradi huu ulipata matching grant, tukafanya utafiti wa mazingira, tukafanya tafiti mbalimbali, tukapita tunawahoji wana vijiji, lakini pia REA walituingiza wakatuunganisha na Umoja wa Ulaya, wakatupa fedha ambazo tulinunulia mitambo na vipuri mbalimbali vya kujengea mtambo wa umeme, kujengea laini, kujenga matransformer na hata kufikisha umeme kwenye manyumba na taasisi mbalimbali. Lakini wadau wengine ambao tumejipanga kwa ajili ya kutaka kuweka vizuri sasa huduma kwa vijiji vinane, tuna shirika la SEFA. Tunalo shirika la SEFA kutoka Italia. SEFA wameleta teknolojia, wameleta rasilimali fedha, wameendeleza mafunzo kwa sisi wote.
Wakati hayo yakisikika, ni juhudi gani zinafanyika kuhakikisha vijiji vinavyozunguka wanapata nishati ya umeme?
Nilichukuliwa na hili shirika la Italian NGO linaloitwa SEFA, nikapelekwa kule Italy, nimesoma pale, Nimejifunza utengenezaji wa mitambo, ufungaji na kazi za ujenzi wa laini za umeme na laini ndogo tunaita low voltage kwa ajili ya kusupply kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo maana yake hapa tulipo kuna mitambo ya umeme, mimi ndio fundi wa hiyo mitambo ya umeme. Niko na vijana wangu wawili nao saidiana nao. Baada ya hapo tumejenga sisi wenyewe laini za umeme overhead, medium voltage ambazo laini zetu sisi ni volti 10,000. Baada ya hapo huko vijijini tumeweka transformer. Hizo transformer ndo za step down kutoka volti 10,000 kupata volti 380, 400 ambazo ndizo kwa ajili ya matumizi ya wananchi, kwa ajili ya mashine na single phase ile kwa ajili ya domestic. Kila kijiji kuna fundi na yule fundi jukumu lake ni kuhakikisha maeneo ya pale kijijini masuala ya ufundi iwe ni laini au nyumba za watu au mashine. Juhudi zinazoendelea kufanywa ni swala la uboreshaji. Uboreshaji kama ifuatavyo. Mfano, ukikaa hapo ukiangalia kule mwanzo naonekana kuna milango pale, ndipo sehemu maji yanapoingilia. Lakini mtu anapokuja huko unaweza kaja una nyasi, una magogo, una fimbo, una vitu, una takataka mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuona maji yanakuja yakiwa na uchafu, pale mwanzo pale tumejenga grill ambayo ni kama chujio linalochuja kuondoa takataka zisizofaa ambazo zikienda kule mtamboni inaweza kuharibu mtambo. Kwa hiyo ni mojawapo ya uboreshaji. La pili, laini za umeme, kwa sababu hizi ni overhead zimepita kwenye misitu, kwenye mashamba na sehemu zingine hazina kitu. Kwa hiyo sehemu zote ambazo zina miti tunapita kusafisha laini ili kusudi zisitokee alarms au fault mara kwa mara.
Shirika la umeme nchini TANESCO ni wadau wakubwa wa umeme nchini. Je, ni kwa kiasi gani kampuni ya Matembwe Village Company Limited hushirikiana na TANESCO?
Huu umeme ni mwingi kama mnavyoona maji ni mwingi. Kwa hiyo kuna ziada unabaki. Ule unaobaki kwa pale Matembwe tumeunganisha na TANESCO. Tumejenga interconnection cabin ambayo inaunganisha kati ya umeme wa kwetu na umeme wa TANESCO. Kwa hiyo baada ya matumizi yetu kwenye vijiji hivi, kile kinachobaki TANESCO wamekubali, wamechukua, tunawauzia wao na wao wanatulipa bila matatizo, ambayo ile hela wanayotulipa TANESCO inasaidia katika upanuzi. Pia yakitokea matatizo kama kuna vyombo vinaitwa metering unit ambayo ndio inasaidia kwa ajili ya upimaji wa umeme unaouzwa TANESCO au unaotoka TANESCO kuja kwetu. Ilitokea kipindi fulani ikatokea matatizo ikaungua. Ilipoungua TANESCO wameleta mafundi wao, wameipima bila kutuchaji kitu chochote. Baada ya kuona imeungua, walienda kututafutia nyingine ya kwao mpya, wakatuletea, wakafunga wenyewe.
Fabrizio Colombel ni raia wa Italy kutoka shirika la Seifa ambaye yuko bega kwa bega na mradi wa kijiji cha Matembwe.
Mimi ni energy engineer. Nipo hapa kama volunteer kwenye partnership pamoja na Matembwe Village Company. Tunafanya kazi kwenye eneo la wa umeme. Hapa tuna provide assistance, technical assistance na pia organizational assistance kwa ajili ya kuboresha mradi.
Kijiji cha Isuliwaya, wananchi wamekusanyika na kuchimba mifereji ya kupitisha nyaya za umeme ardhini, hatua inayoonekana kusaidia usambazaji wa umeme katika vijiji vyao.
Shirika hili la SEFA lipo Matembwe. Tukaona wenzetu wanapata umeme kupitia shirika la SEFA, na sisi wananchi wa Isuliwaya kupitia John Kamonga tukamuomba kwamba na sisi tunaweza je tukapata. Akasema kwa vile huu umeme upo Ikondo na kile chanzo cha Ikondo ni kikubwa sana, kinaweza kutawanya vijiji vingi. Kama nyinyi mna nguvu basi sisi wale wakubwa wale wakasema tutawapa nyinyi wananchi muwe na nguvu, na sisi wananchi tukasema kweli tutaweza, tukawa tuna nguvu, nyinyi mwenzetu mkatusaidia hivi. Wakatukubali. Kwa hiyo wakasema kikubwa zaidi tunaanza kwanza, tukaanza kutengeneza barabara ya laini hii kufika Ikondo. Kwa hiyo walivyokubali na sisi ndio kama hivi mnavyotuona, sisi tuna nguvu, SEFA wanatupa hizi nyaya. Kwa hiyo na sisi tukakubali.
Kama sisi wakina mama tukaona kuokota kuni polini, yani tunapata tabu. Ina maana tukipata umeme, maana wakati huo nyuma tulikuwa tunatumia mashine za mafuta. Sasa hivi angalau umeme umefika, sasa hizi tunatumia mashine za umeme.
Kero kubwa hata huduma zote za jamii, kwa mfano tuna dispensary hapo. Ikifikia usiku kina mama wanapata uzazi, ilikuwa ni kero kweli kweli, mtumie mishumaa, taa za kandili, ilikuwa ni kero kubwa.
Tabu kwa kweli tulizokuwa tunaziona, kwa sababu hali yenyewe ilikuwa ngumu, hata mtu mwingine alikuwa hata kibatari kukinunua ni kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia, tuseme kwamba tulikuwa tunatumia moto tu, moto kama moto tu. Kwa kweli hali ilikuwa ngumu jumla.
Kabla ya umeme nadhani hali ilikuwa ni ngumu sana. Shughuli zilikuwa zinaenda, yani zilikuwa zinaenda kwa shida sana. Hasa tukiangalia watu zamani walikuwa ni mashine unashangaa ni moja ya mafuta. Watu wanapata mateso, kwa hiyo wanatoka vijiji vya mbali kwa ajili ya kwenda kusaga, wanatembea umbali mrefu.
Leo tupo kuchimba nani, tupo kuchimba mifereji ya umeme. Tutakapotoka hapa, maana tumechukulia kwenye transformer tunapeleka mitaani. Tutakapomaliza kuchimba huu nani mifereji hii, tunaanza kila mmoja kuingiza ndani ya nyumbani mwake kwa nguvu zake yeye mwenyewe.
Hizi nguzo zimetokea Ikondo kwenye umeme mkuu, yani uko Ikondo. Kwa hiyo tumetoa kule kufika nao Isoliwaya kwenye transformer kuu. Kwa hiyo kwenye transformer umeme unatoka pale unafika kwenye transformer. Kwenye transformer tunaanza kuchimba kupeleka mitaani. Kwa hiyo hizi nguzo ni za kutoka Ikondo kwenye umeme mkuu, kwenye chanzo.
Kupitia umeme huu maji wameweza kutumia kwa ajili ya maji. Wamepeleka umeme kwenye pampu, wana pampu maji yanafika kupitia mradi huu. Lakini kabla hapo huduma kama hizo zilikuwa hamna.
Kwa kweli baada ya kupata umeme mimi naona nafsi yangu naona kabisa utatusaidia wamama wajawazito hospitali, pia makanisani, kwa kwenye nani mkusanyiko ya watu, vilabuni, mambo mengi yatatusaidia.
Kama hivi tulivyopata huduma hii, sio kwamba tunataka kupata, maana kama kijijini hapa tumepata tayari huduma moja tayari ya hospitali tumeshaipata. Na hata hivyo tayari hata shuleni najua tu kwa awamu hii shuleni utafika. Kwa hiyo kwa kina mama naomba tu wajitolee, kwa vile watoto saizi watasoma, sio kwa watu tutasema mara ya kwanza tulikuwa tunasema lazima tuchangie tununue sijui sola tununue nini. Kwa saizi michango hiyo ukifika umeme watoto watasoma kwa kupitia umeme.
Tatu, tuna viwanda vya useremala. Nacho ni kiwanda pia. Tuna viwanda vya useremala ambavyo tayari vimerahisisha kazi za urandaji mbao. Lakini tunafikiria tayari kuna viwanda vidogo vidogo vya kuchomelea vimeshaanza. Hiyo nacho pia ni kiwanda. Kwa hiyo mpango huu upo na watu kila siku wanajiongeza, kwa sababu bahati mbaya nzuri umeshafika umeme, ina maana vijana waliotoka kwenye ufundi waliotoka VETA huko wanakuja sasa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo naamini swala la viwanda lipo na tumejipanga. Kuna baadhi ya maeneo kijiji tunafikiria tuweke kama kwa viwanda vidogo vidogo. Hiyo kwenye vijiji hasa kama cha Isoliwaya tunachotoka mimi. Tumejiwekea kwamba kuna maeneo ambayo tutaweka kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Hilo lipo tayari.
Faida tumeshaziona. Moja, kwa vile umeme huu ni wa awamu ya pili. Awamu ya kwanza umeshafika ofisini, umeshafika hospitali. Tunafika pale hospitali tunapima vipimo vya malaria mpaka vya ugonjwa wa sasa hivi tunapima hapa. Kwa hiyo faida tumeshaiona na mashine tumeshapata za umeme, tunasaga kwa njia ya umeme.
Wakina mama wenyewe kwanza wanaelewa umuhimu wa umeme, kwamba akiwa na umeme ndani ya nyumba yeye kwanza kwake ni ukombozi mkubwa zaidi. Kwa hiyo yeye mwenyewe amelipokea kwamba unakuja umeme, basi amehamasika kwamba kama ni umeme, swala la umeme, acha tukafanye kazi ya maendeleo. Huku sisi kazi hazina mwanaume wala mwanamke. Ndio maana mwanamke anachimba mtaro, mwanaume anachimba mtaro, kwa sababu watu wote wanaamini kwamba hii shughuli ni kwa manufaa ya sisi wote. Sasa hivi akina mama ni wengi. Hata kwenye kitongoji changu hapo walio wengi ni kina mama, waliobaki wengi ni wazee. Kina mama alafu wanaume wengi wako katika kutafuta maisha sehemu nje na nyumbani hapa. Kwa ndio maana kina mama wako wengi.
Wakati wa usiku, wananchi wanaendelea na shughuli mbalimbali zikiwemo biashara na burudani.
Biashara siku za nyuma ilikuwa ngumu, Lakini toka nilivyofanya pigania umeme ufike hapa, naona kidogo biashara kidogo inachangamka. Yaani hata wateja chumba kikibaki, wateja wanaona wanatafuta kwa sababu pana umeme. Pasipokuwa na umeme watu hawawezi kupanga.
Mimi binafsi naona umeme umenibadilisha. Kama nilivyosema, tulikuwa tutumii majiko ya umeme, saizi tunatumia majiko ya umeme. Tulikuwa tutumii pasi, saizi tunatumia pasi. Pia mashine za kusaga saizi hali kadhalika zinatumia umeme huo huo wa kampuni ambao tuliupata toka mwanzo, pamoja kwamba umekuja na huo wa TANESCO. Mimi naona kwangu binafsi ni fursa nzuri ambazo nimezipata mpaka saizi.
Mwenyewe najisikia raha kuuza sehemu ambayo ina mwanga, ambaye yani siwezi kutumia kitu chochote kibaya, yani kama taa, mshumaa, nini. Ninapotumia umeme najisikia raha na wateja wangu pia wanajisikia vizuri.
Naona bila umeme siwezi kufanya biashara, sababu umeme ndio mpango mzima. Bila umeme na maana tayari hata mimi mwenyewe nitashindwa kufanya biashara.
Miaka ya nyuma huko mambo yalikuwa sio mazuri sana, kwa sababu hata maendeleo yalikuwa ni kidogo sana. Hata nyumba hizi zilikuwa sio za bati, zilikuwa za nyasi. Watu wengi wameweza kubadilisha baada ya kuwa umeme umeingia.
Tulivyoletewa umeme nadhani hata maendeleo, hata uchumi tu umekwenda juu sana. Watu mashine zimekuwa ni nyingi, wanasaga jirani, viwanda vidogo vidogo hivi vimekuwa ni vingi na tumenufaika sana kwa mradi huo.
Umeme upo, biashara inaenda vizuri, wateja wanaenjoy, mziki wakitaka kusikia mziki wanasikiliza. Kwa hiyo so wanakuwa ni wanaenjoy. Yote haya inatokana na mimi na umeme. Kwa hiyo tunafurahi sana.
Wakati makala hii inafikia ukingoni, nini matarajio ya mkurugenzi Johannes Kamonga kuhusiana na mradi huu ambao umeweza kujenga matumaini kwa wananchi?
Mimi natarajia miaka 10 ijayo nchi itakuwa nzuri zaidi, umeme utakuwa mwingi zaidi, kwa sababu tunakaribisha sana huu mradi wa mto Rufiji. Utapunguza kwa kiasi kikubwa sana njaa ya nishati katika nchi. Sisi sasa tunaounganisha umeme TANESCO, tunaogawa umeme kwa hao wana vijiji, tunatakiwa tujiweke vizuri, na hili ndio kubwa kuliko yote. Lakini jambo jingine, tunategemea kuendelea kupanua huduma. Kwa mfano sasa hivi tunazalisha kilowati 550. Ningependa sana kuona Matembwe Village Company Limited inafikia kuzalisha megawati 1 ili kusudi tupande daraja. Na hivi tunatarajia sasa tufikie karibu wananchi wengi zaidi, kwa sababu hata kwenye vijiji tulikofika sio vitongoji vyote, bado kazi inaendelea kama mlivyoona leo. Ile ndio huduma ambayo inatakiwa iendelee, ile ni haisimami. Tulianza mwaka 84 kijiji cha Matembwe, mpaka leo bado tunafunga, kwa sababu wanakijiji wanajenga nyumba mpya, kijiji kinaendelea kutanuka, vitongoji vipya vinazaliwa, lazima ufikishe umeme kule. Kesho watajenga shule ya msingi ya 3, lazima ufikishe umeme pale. Tunapenda tu kutangaza ujumbe wetu kwamba inawezekana kabisa vijijini kufanya maendeleo, tukapunguza matatizo mbalimbali.